Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo, mtu wa Mungu ambaye umeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, ambaye umeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Ninalo neno kwako kwa habari ya mji wa Yerusalemu mpya. Katika Biblia tunasoma katika kitabu kile cha Ufunuo, Biblia inasema kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, ambayo kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita. Mstari wa pili wa kile kitabu cha Ufunuo unasema ya kwamba nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni, umewekwa tayari, yaani umekwisha kupambwa kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe. Hii Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza na wa pili na kuendelea inazungumzia habari za mbingu mpya na nchi mpya, inazungumzia habari za Yerusalemu mpya. Mwanadamu, naomba ukumbuke kwamba duniani hapa sio makao ya kwako ya milele kuishi katika ulimwengu huu. Mungu alipoumba ulimwengu huu haukuwa na shida, haukuwa na dhambi, lakini baada ya mwanadamu kuanguka ulimwengu uliharibika. Ikabidi Yesu aende kuandaa makao katika kile kitabu cha Yohana sura 14 kuanzia mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, maana nakwenda kuandalia makao. Yesu akasema akimaliza atakuja tuchukue, ili alipo na sisi tuwepo. Na nataka nikwambie nyakati tulizo nazo ni za ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hebu nikuombe kwamba Yerusalemu mpya ipo kwa ajili ya watakatifu waliooshwa maisha yao kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo hebu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kwamba uje uingie kwenye lile jiji la Yerusalemu, ule mji ambao ni mzuri, ambao hauhitaji jua, hauhitaji taa, bali taa ni mwana kondoo. Jiji ambalo limejengwa kwa standard ya hali ya juu, barabara zake ni za dhahabu, milango yake yote ni lulu safi, na ndipo ambapo Yesu atakaa na watakatifu wake. Kwa hiyo hebu nikuombe kwamba Yerusalemu mpya imekaribia, mbingu mpya na nchi mpya zimekaribia. Hii mbingu za sasa tunazoziona, Biblia inasema zimewekwa akiba kwa moto, zikilindwa kwa neno lilo hilo hata siku ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Kwa hiyo kwa sababu Mungu amekupa wakati, unaisikia sauti hii, unausikia ujumbe huu, hebu geuka, badilika, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili akusamehe, halafu uanze safari ya kwenda mbinguni na kujiandaa ili Yesu atakaporudi kutunyakua ili twende kwenye ule mji wa Yerusalemu, basi uwe tayari kwenda kumlaki. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Dunia hii inapita pamoja na tamaa zake zinapita, haitadumu milele. Halafu isitoshe, umilele aliyolipa Kristo kanisa kuishi duniani, kukaa mbali na yeye, umekwisha. Kumbuka kwamba sisi tulitoka kwa Mungu na tutarudi kwa Mungu, tuliumbwa na Mungu, tunategemea kwenda kuishi na Mungu. Kwa hiyo kwa ujumbe huu, hebu nikuombe usipuuze sauti hii, kubali kubadilika, kubali kumpa Yesu maisha yako, kubali Yesu atakusaidia hata kama ungekuwa na changamoto nyingi kiasi gani, lakini Yesu anakupenda. Yesu yuko tayari kukusamehe, Yesu yuko tayari kukuokoa, Yesu yuko tayari kukuwekea makao yako na mahali pako pa kuishi milele katika ule mji wa mbinguni, Yerusalemu mpya na mbingu mpya, ambapo tutakaa mle ndani ya ule mji. Hakuna magonjwa, hakuna kifo, hakuna mauti, hakuna maombolezo. Tutaishi milele pamoja na Bwana tukiwa tunamwabudu na kumsifu siku zote milele na milele. Mungu akubariki sana unapochukua hatua hii ya kumpa Yesu maisha yako, na yeye yuko tayari kukusamehe. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Amen.